Mtazamaji wa Mwaipopo TV, moja kwa moja leo tuko katika kipindi kingine, ni mwendelezo wa vipindi vya Sheikh Mwaipopo ambako yuko ndani ya jiji la Arusha kuweza kuzungumza na wana Arusha kuhusiana na nini ambacho anakifanya ndani ya jiji la Arusha. Lakini kwa siku ya leo utakuwa nami niite Baraka Yusuf Kilua, mengi utasikia kupitia kwa Sheikh Mwaipopo mwenyewe. Lakini leo amekuja na zawadi. Zawadi hii ni ya maji. Maji haya yanashangaza, lakini wengi wanasikia maji, manabii wana maji, wahubiri wana maji, Wakristo wana maji, lakini maji haya ni ya kitofauti. Sheikh Mwaipopo mwenyewe atatuambia maji haya yana utofauti gani, kwa sababu ukipita katika baadhi ya wahubiri wengine wanakuwa na maji yao, wanakuwa na mafuta, wanakuwa na masuala kadha wa kadha. Wengine wanasema leta chumvi, leta maji, leta masuala kadha wa kadha, lakini Sheikh Mwaipopo mwenyewe atathibitishia umma kupitia maji haya kwamba yanafanya nini na ana uwezo gani na ana mambo gani. Pengine aweze kutuambia maji haya yana utofauti gani na maji mengine ambayo mtazamaji kwa sasa amekwisha yaona katika kwa baadhi ya watu wengine, hususan kwa watu wa dini zingine au kwa baadhi ya wahubiri wengine. Maji haya yana utofauti gani ya Mwaipopo na mtu mwingine tofauti? Naam, karibu sana.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtangazaji, nakushukuru kunipa fursa kwa mara nyingine tuzungumzie maji haya ambayo yamekuwa ni gumzo katika jiji la Arusha. Lakini kabla sijazungumza, nianze kuzungumza kwamba kuna mtu mmoja amecomment humu kwenye YouTube yetu, namfahamu, ni kijana wa Kigoma. Lakini comment yake ameitoa kwa lugha ya tuhuma. Na hii kidogo ndo naanza kupata wasiwasi ya kuto watu kusoma history ya dini. Kasema kwamba wewe muongo, sisi waongo, ina maana tunatapeli watu. Sasa mimi nikasema basi mimi sio mtaja jina lake, lakini amecomment, nataka nijibu kwa maslahi ya umma, kwa sababu naweza nikamtumia kama ubao. Ubao unatumiwa ufaidiki wenyewe unakwisha na chaki zinakwisha, wana graduate wengine. Sasa mimi nataka nimtumie kama ubao wa kufundishia watu. Unajua Bwana Baraka, hakuna kitu kibaya kama kutokujua kitu na ukajifanya unajua. Na kusema sijui, Waislamu tumeambiwa ni nusu ya elimu. Kama jambo lijui tu sema mimi sijui nusu ya elimu. Unaposema mimi muongo, ina maana Uislamu ni dini ya uongo, au Uislamu unanifundisha mimi uongo. Na unapofanya jambo kama hilo kwenye kadamnasi ya watu, sidhani kama mimi nitakuwa na akili ya namna gani nidanganye umma kupitia YouTube ambacho ni chombo cha habari, alafu niseme maji yanatoka sehemu fulani na hali ya kwayo maji hayatoki hapo. Labda nimpe homework kijana na Waislamu wote duniani kwa maslahi ya umma wa Kiislamu. Na wasiwasi, anaweza akatumia njia ndogo sana ili ajithibitishie. Jambo la kwanza, anaweza akaandika tu maji ya nabii, kisima cha maji ya Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, Omani Salala. Haya maji yanapatikana Salala, Omani. Na maji aliyotaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ni maji haya tu. Hakuna maji aliyotaja Mungu ndani ya Qur'ani. Aya zote kasomeni surati Swad sura ya 38 aya 41 mpaka 42. Mungu kayataja maji haya. Na haya maji mabwana yana kama uongo basi na kwa Qur'ani imetudanganya kumbe. Kama Muislamu mwenyewe kwa chuki tu alizomezeshwa na kwa husuda alionao na kwa roho mbaya tu anaipinga sasa hata Qur'ani yake. Ni namna gani Waislamu tunapofanya mambo ya ajabu? Namna gani? Sababu kunawezekana kuna watu wamesoma tu Qur'ani wameclaim, lakini hawataki kufuatilia ukweli. Sasa nisikilize ndugu yangu Muislamu, mimi kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa Mkristo, na haya maji nayajua vizuri sana, na hata wachungaji wote unaowaona bwana nani wana maji, wanasema tunawaponya watu kwa maji. Mungu ni shahidi. Ukienda pale Dar es Salaam, sitaki kuwataja wachungaji. Wachungaji wote wanauza maji makanisani, wamekuwa matajiri kwa kuuza haya maji, na Waislamu wanakwenda hapa. Kuna Arusha wapo wachungaji hao, Dar es Salaam wapo, Mombasa wapo. Nimeona mji wa Kiislamu kanisa linajaa na Waislamu wanakwenda na mashetani na mapepo na maradhi, wanapewa maji kama haya na wanapona, tena kwa gharama kubwa, na wanapona. Alafu mtu anasema waongo. Mtu wanaweza kuwa kweli imani yake sio sahihi, anavyofanya ibada sio sahihi, lakini anachokitoa cha kweli. Kwa kutoa kile cha kweli, wewe utabaki unapinga huyu muongo, kumbe anajenga watu, imani yake inajengeka. Mfano mimi nikikupa maji haya ukapona, Hivi kwa akili ya kawaida imani yako haipandi kwa dini yangu ya Mungu ya Uislamu ya Mungu? Sasa labda tu niwaambie ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kufanya utafiti. Haya maji ni maji matukufu sana, na ndio maana nikasema wanaotakiwa kuyatumia ni watu wa aina, wasiotaka kuyatumia ni watu wa aina tatu tu. Mwanamke aliyekuwa kwenye siku zake akitaka kuyatumia asubiri mpaka awe tohara. Mtu wa pili ni mtu alielewa pombe. Mtu wa tatu ni mtu anayefanya kazi ya uchawi. Wasitumie haya mpaka wameacha hayo mambo ndio wanaweza kutumia. Sasa yanasaidia maradhi gani? Kwa sababu kuna watu wengine kazi yao ni kuuliza tu maradhi, maradhi. Wakati nimeeleza sasa, naomba unisikilize kupitia YouTube ya Sheikh Mwaipopo TV. Haya maji yanakusaidia nini? Na haya maji sio kwamba yapo malori na malori. Sisi tuna watu kule, ni kitendo cha kuagiza unaletewa kama vile Zamzam. Basi mwingine akasema mbona wewe ujitibu ukapona? Nani kakwambia mimi mgonjwa? Kwani umesikia mimi natibu kifo? Na hata kama naweza nikayanywa nisipone, kupona ni kadari ya Mungu. Zamzamu iko Maka pale, iko pale Maka. Kwani watu wakinywa ile hawaugui? Mbona Maka kuna watu wanaugua? Wangekuwa hakuna watu wanaugua, hakuna kungekuwa basi hakuna watu wanaugua. Sababu si Zamzam iko pale, ukiugua unachota unakunywa unapona. Mbona wamejenga na hospitali pale? Mungu amesema Qur'ani ni dawa. Na Maka na Madina ndio kisima cha elimu ya dini. Mbona kuna hospitali? So ungekuwa akiugua tu anaenda anasoma na Sheikh Sudesi, haya anaondoka. Kwa namna gani kuonekana hata yule aliye comment uwezo wake wa kufikiri ni mdogo na anasema ikasoma dini, kasoma Qur'an. Sasa labda niwaambie ndugu zangu Waislamu, maji haya kabla sijataja mafuta, maji haya ni maji mjarabu sana, na nakuelezeni ukweli kwa dhati, kwa nia ya dhati. Watu wenye maradhi ya kishetani, ya kijini au ya kishirikina, Bwana Mr. Baraka, shetani anaweza akakuvurugia hata system nzima ya maisha. Unapokuwa na shetani, kwanza ukilala usiku unaota ndoto za kutisha, unaota unapaa, unaota unafanya tendo la ndoa, unaingilia au unaingiliwa kwa mtoto wa kike. Ukitaka kufanya tendo la ndoa huna hisia yoyote, mwanamke anasikia maumivu, mwanaume anashindwa kufanya tendo la ndoa. Ukifanya kazi ukipata pesa haikai, hata upate milioni 10 leo haikai. Ukitafuta kazi upati, maisha yako yanakuwa ya maradhi. Unakuwa unasikia wakati mwingine kichwa kinauma sana, mgongo unauma, vitu vinatembea mwilini, kiuno kinakuwa kinauma. Wakati mwingine unakuwa na hasira sana, hasa kwa jamaa zako wa karibu, na hasa ukifika nyumbani kwa mkeo, watoto na kadhalika, unakuwa na hasira sana. Hayo yote ni maradhi yanayotokana na shetani. Kwa hiyo kama unajihisi hivyo na unahisi kwamba una maradhi ya kishetani ya sihiri, Sheikh sisters, mimi nakuomba usikate tamaa ya maisha, nipigie simu, nitakutumia mafuta haya. Namba zetu za simu ziko hapo chini zinapita. Hiyo namba kwa mtu aliyoko Ulaya, Marekani, Uarabuni, anipigie kwa kutumia WhatsApp ili kuepusha gharama katika kutumika kwenye simu yake. Weka bando kwenye WhatsApp nipigie. Kama uko Tanzania hii, basi piga kwa simu ya kawaida. DHL ipo, mimi nitakutumia mpaka nyumbani kwako. Na nirudie, hii sio biashara. Labda watu wasifikiri kwamba tunavyoambia hivyo tunazuia watu wasiende kufanya ushirikina. Mimi nasema live, ushirikina ni haramu na usifanye Muislamu. Njoo nikupatie maji yatakusaidia sana. Hata kama una maradhi tu ya kawaida. Ayubu alioza. Ayubu alioza mwili, lakini yaliyomponesha ni maji haya. Kasome sura Tiswat sura 38 aya 41. Ayubu ndio maji yaliyomponesha. Tunakwenda kwenye ngwe ya mafuta. Mafuta, si kila mafuta ni dawa, ili ndio watu walijue. Na hatutaki kusikiliza watu wanaugua. Mafuta yanayosemekana hapa nilionayo mimi ni mafuta ya zeituni. Zeituni ipi? Sio zeituni inayokuwa kwa Afrika. Mungu anaweza kaleta zeituni Afrika bwana. Pala hajakaa mtume, zeituni itakuja kufanya nini? Haiwezi kunawiri. Hata mitende kwa akili ya kawaida Afrika panaweza kuona tende Tanzania. Tanzania hakuna mitende. Mafuta yanayokusudiwa ni mafuta ya zeituni nambari 1 ambayo Mungu mwenyewe kaitaja katika Qur'ani sura Nur sura 34 aya 22 pale. Mungu kasema ni nuru juu ya nuru. Ndio haya Mungu anayazungumza mafuta. Aya nyingine mkaizungumzia sura Tini sura 95 aya ya kwanza, watini wa zaituni wa turi sinin. Na hapa kwa tini na zaituni chini ya miti hii kapewa utume Nabii Ibrahim na Nabii Nuhu. Katika mlima wa Sinai kapewa kitabu cha Torati Nabii Musa.
Katika mji wa Oman Maka kapewa utume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo zeti inayosema ni haya mazeti yanayokuja huku, labda tukwambieni, yanatoka Spain, yanatoka Italy, ni yale makapi ya daraja la mwisho. Hii zeti ninayokuambia ambayo ninakupa unaitumia, ukipata bahati ukapaka mafuta yale, wallahi hata shetani wa namna gani anatoka, hata uwe na shirki. Ukapata yale mafuta ukapaka, ukanywa na haya maji ukayanywa, brother, hata kama una maradhi yoyote kwa uwezo wa Mungu unapona. Na unapokunywa maji haya, mwambie tu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi umenipa mtihani wa maradhi kama uliompa nabii wako Ayubu alayhi salatu wasalam. Ninakunywa maji haya ili iwe msaada na shifaa kwangu, iwe ndiyo dawa. Kama ulivyomponesha Ayubu, basi niponeshe na mimi. Uwe na sukari, uwe na presha, uwe na vidonda vya tumbo, uwe sijui nguvu za kiume, uwe na matatizo chungu mzima, wewe kunywa. Alafu mafuta haya ambayo mwandishi wangu amekwenda kuyaleta ili watu wayaone, haya hapa, unaona kichupa chake ni hiki hapa. Unakuwa unapaka mwili mzima asubuhi na jioni. Popote tulipo, ulipo, sisi tupo. Nitakutumia kwa DHL mpaka nyumbani kwako, kwa watu walioko nje ya nchi, Marekani, Ufaransa, Canada, Spain na maeneo mengine. Kwa wale walioko ndani ya nchi Tanzania, basi mimi nitamtumia kwa kutumia usafiri wa basi na safiri nyinginezo zote, ili mradi ufikiwe na mzigo. Nambari yangu ya simu iko hapo kwenye simu yako, chini ya simu hapo utaweza kunipigia. Kwa wala usiwe na wasiwasi. Naam, ndugu mwandishi.
Mtazamaji wa Mwaipopo Online TV, tunaendelea kutazama tiba hii ambayo ni ya maji lakini pia mafuta. Sheikh Mwaipopo amezungumza kwa uzuri kabisa kuhusiana na masuala haya, lakini pia kwa wewe ambaye unazungumza kwa kukashifu, kwa sababu hii sio biashara. Wenye biashara utazungumza wengine matajiri wanaofanya mambo kadha wa kadha, lakini hii ni huduma, hususan katika masuala mazima ya kuisaidia jamii. Nilikuwa nataka tu Sheikh Mwaipopo atupe historia fupi tu ya maji haya, kwa sababu kuna mwingine anakuwa na maswali mengi kwamba amezungumza, je, haya na tofauti na kule ambayo kwa wachungaji au watumishi wetu au manabii wetu wanavyoyatoa yana tofauti. Moja kwa moja tutaelewa kwamba maji haya yanatoka wapi, yakoje, ni ya Mwenyezi Mungu kweli au yanatibu nini, na masuala mengine kadha wa kadha. Moja kwa moja Sheikh, hebu tupe historia fupi ya maji haya.
Ndugu mtangazaji, kwanza nataka ujue hakuna maji yanaweza kumponesha mtu.
Naam.
Maji kama maji haya, maji yetu tunayokunywa hapa, huwezi kupona, hayaponyeshi. Na hili ulijue. Maji haya ni maji maalum yanatoka Salala. Ni kisima kimoja alipoambiwa Ayubu, harakishe mguu wako maji yatatoka, ndio yakatoka haya ambayo Ayubu alikunywa akapona. Sasa wewe mwenye maradhi ambaye ni mwanadamu tu wa kawaida, kukuona unatilia labda mashaka maji haya, kwa kweli utakuwa unamtendea, unamkosesha Mungu adabu, unamkosea adabu Nabii Ayubu, unamkosea adabu Mwenyezi Mungu na mtume na mitume yake. Haya ndio maji aliyotumia Ayubu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hata wewe kama una maradhi ya aina yoyote ukitumia haya unapona. Narudia tena tamko langu la kwanza, mimi nilikuwa Mkristo, maji haya nimezaliwa nimeyakuta kanisani. Wakristo kule wanakwenda wanachukua, wanaleta Afrika, wanawapa watu, wanawaambia unapona kwa jina la Yesu au tumeyaombea. Sasa uzuri zaidi haya maji yakishafika hapa Afrika, anaitwa shekhe, anayasomea Qur'an, yanazidi kuwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, na ndio maji haya. Na nataka niseme kwa dhati, nasema kwa dhati, maji haya shekhe ni maji yaliyotoka kwenye kisima cha Nabii Ayubu. Maji ya kawaida haya huwezi kupona. Maji ya kawaida hayawezi akamtoa mtu shetani. Maji ya kawaida hayawezi kumtoa mtu uchawi. Haya maji na kuthibitisha watu wanapona. Narudia tena, Dar es Salaam kuna mitume wanajiita na manabii kwa ajili ya maji haya. Arusha hapa kuna watu mitume na manabii, na wanakwenda Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanakwenda Wakristo na Waislamu, wanapewa maji haya wanapona.
Na mtazamaji, kuna moja tu ambalo umemkatisha Sheikh hapa niweze kumuuliza.
Na
Pengine watu wakikuona umevaa kanga, umevaa kofia, kwamba maji haya kwa ajili tu ya Waislamu, unabagua dini?
Hapana, maji haya, ndugu mtangazaji, si kwa ajili ya Waislamu, ni kwa ajili ya watu wote, kwa sababu ukisoma ya Qur'ani hakuna sehemu Mungu alisema wanywe Waislamu.
Naam.
Haya ni maji Yoyote mwenye maradhi, awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, awe Budha, awe Mbeniani, ana haki ya kutibiwa na maji haya. Na anapokunywa maji haya akapona, asiyekuwa Muislamu ndio hasa imani yake inaongezeka na anaweza akapata yakini na kusema kweli hakika Waislamu wako sahihi na hii ni dini ya Mungu, na akafanya akasilimu kwa maji haya tu. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi na mashaka Waislamu wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Ukihitaji tupigie simu, namba yako ya siri, namba yetu ya simu iko hapo kwenye simu yako ya mkononi. Wewe tumia WhatsApp. Kwa hiyo namba yangu iko kwenye WhatsApp. Sina kawaida ya kuzima data iko usiku wa manane. Mimi nitapokea simu yako, utanieleza unavyojisikia, alafu nitakwambia utatumia chupa kadhaa za maji na mafuta chupa kadhaa. Watu waache hofu na uoga. Hii sio biashara. Wala usifikiri niko kwenye biashara, kwa sababu tatizo letu Waislamu tumekaa kiroho ya kibiashara biashara na roho ya choyo choyo, kwamba inawezekana wale wanasema biashara ile watu wakipona watapata hela. Sipo kibiashara mimi, nipo kimsaada. Hela utalipa, sisemi kwamba nitakupa bure, kwa sababu mimi siyapati bure. Kuyapata kule nalipia, kuyaweka kwenye ndege paka hapa ni gharama, kufika paka hapa ni gharama. Kwa ukilipa yananisaidia mimi kuagiza mengine ili huduma hii iendelee. Na kwa bahati nzuri kuna mchungaji mmoja ameona yuko Mbeya. Mchungaji yuko Mbeya kule Tukuyu, kanipigia leo simu, kaniomba hoja, nikamwambia mimi niko Arusha, kama utakuwa tayari njoo. Wallahi nikasema nakuja na katibu wangu, nina kanisa la watu 700, ninakuja na katibu wangu na kufuata Dodoma, hapo Dodoma na Arusha, uje unieleze wapi andiko umesema wewe Mwaipopo Ukristo Yesu haujui, Yesu hakuwa Mkristo. Kaniomba, nikamwambia karibu sana, na akasema nataka na mimi nije nione hayo maji, nibarikiwe na hayo maji. Angalia, Mkristo anasema nataka aje abarikiwe na haya maji, na ni mchungaji. Wewe Muislamu unabeza maji haya na Mungu kayataja ndani ya Qur'ani yako, wewe Muislamu unaisoma, lakini wewe ndio unaibeza. Si ni tunajifunza.
Naam, mtazamaji wa Mwaipopo Online TV, mengi amezungumza mhubiri huyu na ana mengi pia, lakini dunia inakutazama sasa.
Na
Unawaambia nini dhidi ya product hii, mafuta na maji?
mimi niwaambie kwamba mwenye matatizo na muamini Mungu, kwamba Mungu anaweza kukutibu kwa njia yote ile. Hata kwa upepo tu nikwambia nikupulize utapona, Mungu akitaka unapona. Hata huo ukimwi unaosema Mungu akitaka utapona kwa haya maji. Hata uwe na kifafa na ukoma na lolote, Mungu anaweza akakutibu kwa haya maji. Na mimi nataka niwaambie Waislamu, tujitahidi sana kuwa na imani. Imani yenye vitendo ndio imani ya kweli. Mungu ashindwi kumponesha mwanadamu, anaweza chochote. Kama Mungu kakupa pumzi unatembea hivi, Mungu atashindwa kukupa uzima na uhai na afya yako ikarekebishika? Kama mwanadamu anapata ufalme wa dunia, anatembea barabarani, watu wanajificha wakimwona mfalme anapita, Mungu atashindwa kukuponesha maradhi yako? Kwa hiyo namba zetu zinapita hapa. Atakayehitaji maji haya na mafuta haya atupigie simu yetu. Inshallah tuko hapa Arusha, kuna DHL, kuna mabasi yanasambaa mikoani mpaka wilayani, sisi tutamtumia. Wengi wamepona, walitaka kuja leo kutoa ushuhuda, wamekuja msikitini pale bondeni, nikaambia hapana, hatujaanza watu kutoa ushuhuda, lakini kitatikana ushuhuda mtatoa inshallah. Mimi nikushukuru sana ndugu mtangazaji, nikutakia kila la heri. Arusha naona njema, baridi ni kubwa. Tunaendelea kutangaza dini ya Mungu katika mji wa Arusha na viunga vyake. Nikushukuru sana ndugu mtangazaji.
Namna hiyo, mtazamaji wa Mwaipopo Online TV, mwanzo wa kipindi hiki, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, na imani kuwa program na dialogue zote za Mwaipopo Online TV usisahau subscribe pale, comment, weka chochote kile, tutaona namba inapita hapo. Kama unahitaji maji haya moja kwa moja chukua namba hiyo, alafu uweze kuifanyia kazi, isikupite hii ofa ambayo amezungumza mhubiri huyu wa kimataifa. Pitia dialogue zake zote, alafu utaona nini ambacho anakisema na kukizungumza. Kumbuka ulikuwa nami ni Baraka Yusuf, nikutakie utazamaji mwema wa online Mwaipopo TV. Naam.